Heshima ya mchungaji Hananja, naamini wote mmeanza kucheka, sijui kwa nini, lakini naomba nikupe dakika 3. Kule tumetoa moja, lakini wewe tatu. Karibu.
Asalamu alaikum. Utanihesabia MC dakika 3, sisi watu wa vimo hivi unaweza ukaenda tu. Kimo kifupi, maneno marefu kuliko kimo. Kwa hiyo utanihesabia, hakuna jambo jipya. Suleiman mfalme anasema hakuna jambo jipya, jicho alishibi kuona, sikio alikinai kusikia. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Ukinipiga stop kwangu hakuna jambo jipya. Nichukue nafasi kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu kukaribishwa hapa. Ninamshukuru Mungu sana. Nikushukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini nichukue nafasi hii kushukuru Mheshimiwa Waziri Jafo. Niwashukuru ndugu zangu wote, viongozi wa kiroho, viongozi wa serikali, mama zetu, lakini pia niwashukuru maamuma wenzangu kama mimi. Kwa nini maamuma usimshukuru? Naye nipo. Nichukue kauli yenu mbiu mliosema hapa ndio niiseme hiyo. Kwanza niwapongeze. Miaka 55 sio miaka midogo sana, miaka mingi. Changamoto nyingi mmepitia, mapambano mengi, mpaka leo baraza lipo. Mungu ashukuriwe. Na ukiona kwenye dunia hakuna changamoto, basi ujue unaishi makaburini, hakuna bando wala tozo. Changamoto ndio maisha. Hata ukioa mke kama hakereketi, huyo sio mke. Mke anakereketa na mume anaudhi, ndio raha yake, ndio vionjo. Ukiona kimya, mmeshakufa tayari, mko Kinondoni makaburini. Kwa hiyo changamoto ndio raha. Mke asiyenuna anacheka kila wakati, huyo sio mke. Umeoa tena jini hilo. Mke anune ndio raha yake. Nichukue kauli mbiu kwa dakika chache hizi, itambue tafsiri yake, tafakari. Tumekusanyika hapa kutafakari, na tunatafakari kwenye makutano namna hii, tunatafakari. Mwanadamu ndio utu wake, anatafakari safari yake ya maisha. Kwa hiyo tumekusanyika kutafakari, na watu ambao wanajitambua wanatafakari, wametoka wapi, wapo wapi, wanaenda wapi. Jambo la pili, badilika. Tafsiri yake jitengeneze, alisema mtu mmoja. Tunajitengeneza kwenye nyumba za ibada, sala, kumcha Mungu. Mfalme Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Suleiman profesa wa kuoa wake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mke mmoja anakutoa mafua, wewe wake 700, 1000. Mke mmoja tu unalalamika 1000. Wake 700, nyumba ndogo 300. Profesa wa kuoa anaandika kwenye Mithali 8:13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Kwa hiyo tunabadilika pale, tunajichakata. Jichakate. Tunajichakata kwenye nyumba za ibada, kumcha Mungu. Anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu hawafanani. Katika ile mikoa ambayo watu wanamcha Mungu, husikii mauaji ya ovyo ovyo. Nenda Pemba, nenda Zanzibar, husikii hayo. Nenda huko Pwani, husikii hayo. Watu wasiomcha Mungu kuuana kuko karibu mno. Kwa hiyo tunajichakata, tunabadilika. Jambo la tatu, acha mazoea, tuishi kwa taratibu na kanuni na sheria za nchi na za BAKWATA. Hapo tutashinda. Asalamu alaykum. Wabillahi tawfik.